Bwana kwa yale ambayo ametenda, na karibu sana. Nataka tuendelee katika neno la Bwana ambalo nimekuwa nikizungumzia juu ya vitu muhimu vya kwanza ambavyo unahitaji kufanya ukiwa hai. Vitu vya muhimu ambavyo unahitaji kufanya katika haya maisha ukiwa hai. Na leo ninaenda katika sehemu ya 5. Nimekuwa na sehemu nyingine za kwanza, lakini leo nataka tuende katika sehemu ya 5 ya neno la Mungu, ambapo ukiwa hai vitu muhimu ambavyo unahitaji kufanya ukiwa hai kabla siku zako hazijaisha, ukiishi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo nashukuru kwa kunisikiza zaidi. Mungu akaweze kubariki. Nataka tuende katika neno la Mungu katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza. Nenda katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza na nitasoma hadi mstari wa 14. Kwa hivyo ukiwa na Biblia yako mahali pale, ningependa tuende pamoja katika jina la Yesu. Kama uko na Biblia yako kwa simu, kama uko nayo kwa kitabu, nitashukuru sana tukiweza kusoma pamoja ili tukaweze kubarikiwa. Kwa hivyo katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Naye Habili akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akakadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika nchi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana asifiwe sana. Bwana akaweze kubariki andiko lake. Kwa hivyo nashukuru msikilizaji mahali ulipo kwa kunisikiza. Karibu tena. Na leo niko katika sehemu ya 5 ya vitu vya muhimu ambavyo ukiwa hai unahitaji kufanya. Na leo niko katika sehemu ya 5. Sehemu ya 5 inasema kwamba ukiwa hai unahitaji kujikinga na wivu. Unahitaji kuacha wivu. Leo nataka kuzungumzia juu ya wivu. Kwa hivyo Bwana akubariki sana.
Bwana ametupa uzima, ametupa amani, ametuwezesha tukakuwa hai, tupa uzima wa baraka, na ni jambo ambalo linafurahisha. Kwa hivyo leo nataka kuzungumzia juu ya kuacha wivu. Wivu ni nini? Wivu ni hisia mbaya ambazo mtu anahisi kwa mwingine, hisia mbaya ambazo mtu anahisi katika moyo wake juu ya mwingine kwa sababu ya kufaulu kwake. Hisia mbaya ama roho mbaya ambayo mtu anakuwa nayo, sio roho nzuri, ni roho mbaya juu ya mafanikio ya mtu mwingine. Na ya pili, wivu ni kuwa mchoyo, kutaka kukuwa na vitu vizuri kwa upande wako, kutaka kuwa na vitu vizuri kwa upande wako na hauwezi kufurahia mwingine akiwa navyo. Ya tatu, wivu ni kupiga mwingine ili aweze kutoka katika nafasi yake. Fighting to get another person's position, ama kupigania upate nafasi ya mwingine. Unampiga vita, unamtendea mabaya, unamfitini ili mwingine aweze kuondolewa na wewe uweze kukua katika hiyo nafasi. Na ya nne ni kuleta chini neema ya mwingine, bring down on other person's favor. Unasikia vibaya mwingine vile amependwa ama amefurahiwa hiyo, na unapigania, unapigana, unampiga vita, unatumia kama ni vitina ili uweze kurudisha uzuri wa mwingine ambao amepata kutoka kwa mtu ama kwa watu ama kazini ama mahali popote. Kwa hivyo nimesema kwamba wivu ni hisia mbaya juu ya ufanisi wa mwingine. Wivu ni kuwa mchoyo kwa selfishness, wanting all good to be yourself. Kuwa mchoyo ukitaka tu mambo mazuri ya kutaka mambo mazuri yafanyike tu kwako, si kwa mwingine. Ya tatu, kupigana ili upate nafasi ya mwingine. Kupigana, unampiga vita, kufight, unapigana ili mwingine anyang'anywe hiyo nafasi upewe wewe. Na pia ya nne nimesema kwamba kuleta chini neema ya mwingine, bring down on other person's favor. Kwa hivyo wivu ni kitu kibaya, wivu ni kitu ambacho hakifurahishi, wivu ni kitu ambacho kinaua, wivu ni kitu ambacho hakipendezi, wivu ni hali ya kuleta mtu mwingine chini, kusikia vibaya mafanikio ya mtu mwingine. Na mambo haya yako yanafanyika kwa watu, yanafanyika kwa kila mtu ambaye anaishi. Msikilizaji wangu, najua hata wewe kwa njia moja au nyingine umewahi kusikia wivu kwa sababu ya mtu, rafiki yako, dada yako, ndugu yako ama rafiki yako. Mambo haya yanakuta kila mmoja wetu, na ndio maana leo nimekuja kuzungumzia kuambia kwamba wivu ni mbaya na haikubaliki na Mungu. Na ukiwa hai unahitaji kukataa wivu, unahitaji kukataa kupigana, kunyang'anya mtu mwingine nafasi yake, unahitaji kukataa kuleta chini neema ya mtu mwingine. Yaani mtu anafata kuinuliwa kwa position, labda wewe huu ni mkuu katika kampuni fulani na mtu anahitaji kuwa promoted, wewe unakataa, unaangusha kwa sababu ya kuwa na roho mbaya. Kwa hivyo wivu haitokani na roho nzuri, hutokana na roho mbaya, na roho mbaya hutoka kwa yule mwovu ambaye ni Shetani. Tukirudi kwa neno la Mungu ambalo tumesoma, tunapata ya kwamba kuna watu wawili ambao waliwahi kuishi, watoto wa kwanza wa Adamu, ndugu wawili ambao walizaliwa kwa tumbo moja na mama mmoja na baba mmoja, wakaishi kama wewe na mimi siku ya leo, ambao walizaliwa na mama mmoja wakakuwa pamoja. Mmoja mkubwa alikuwa anaitwa Kain na mwingine mdogo alikuwa anaitwa Abel. Kwa hivyo hawa ndugu wote waliweza kuzaliwa kwa mama mmoja, mama yao mmoja ambaye anaitwa Hawa ama Eve, katika Kiingereza anaitwa Eve ama Evelyn. Kwa hivyo neno la Mungu linasema kwamba Adam akamjua mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini.
Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Kain alikuwa ni mtoto mwanaume ambaye mama yake alimpata kutoka kwa Bwana na akafurahia. Na ndugu yake ambaye anaitwa Habil pia, ambaye alikuwa wa pili, ambaye alizaliwa na Eva. Kwa hivyo hawa watoto wote wakazaliwa na maisha yao yakaendelea, na wote hawakufanana katika kazi ambazo walikuwa wanafanya. Tunapata kwamba Kain yeye alivyozaliwa alipenda kupanda mimea, mazao, naye Habil ndugu yake alipenda kufuga wanyama kama kondoo, mbuzi. Kwa hivyo ufugaji naona kwamba ulianza kitambo na ukulima pia ulianza kitambo. Ni baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vya kwanza katika maisha ya wanadamu. Kwa hivyo hawa wote walivyozaliwa na wakakuwa katika nyanja mbalimbali ya kuishi, wakiwa katika kazi tofauti tofauti. Neno la Mungu linasema kwamba ilifikia wakati ambapo wote walihitajika kwenda kutoa sadaka mbele za Mungu. Zamani Mungu alikuwa anatolewa sadaka ya wanyama, na kama wanyama ambao wangeweza kutolewa wachomwe vizuri, harufu hiyo ilikuwa inamfurahisha Mungu. Kwa hivyo ilipofikia siku ya kwenda kutoa sadaka, kila mmoja ikawa kwamba lazima kila mmoja aweze kuleta sadaka zake mbele za Mungu. Kama wewe Jumapili ya leo najua umekuwa kanisani, umetoa sadaka zako, na labda kama hukuwa kanisani ukatoa sadaka, nataka kuambia kwamba kutoa sadaka kwa mbele za Mungu inakubalika na inafurahisha. Na wakati huu sisi hatutoi sadaka kama kitambo, sadaka zetu zinatolewa kanisani, si kama kitambo ambapo walikuwa wanatoa wanyama ndio Mungu aweze kufurahia. Wakati huu sadaka zetu tunatoa kwa ajili ya kusaidia injili iweze kuhubiriwa. Kwa hivyo kama ulitoa sadaka, Mungu akubariki, na kama hukutoa sadaka, na kuombea Jumapili nyingine ukienda kanisani utoe sadaka yako, Mungu ataweza kubariki. Na hivyo Kaini, Biblia inasema kwamba Kaini yeye akakuja mbele za Mungu na akatoa sadaka, na sadaka yake iliweza kukataliwa kwa sababu aliweza kutoa mazao, lakini yalikuwa ni mazao ambayo hayakuwa yanafurahisha Mungu. Siwezi kujua ni mazao yalikuwa yameoza ama yalikuwa namna gani, lakini neno la Mungu linasema kwamba sadaka yake iliweza kukataliwa. Na ukiona kitu kikataliwa na Mungu ni kumaanisha hiyo kitu kina kasoro. Lakini ndugu yake, Biblia inasema kwamba ndugu yake ambaye ni Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Yaani Habili naye akaleta sadaka na alimpenda Mungu. Na kwa sababu ya kupenda Mungu na kufurahishwa na Mungu, yeye akaleta wanyama walionona wazuri, wazao wa kwanza, akamtolea Bwana. Alivyomtolea Bwana, Mungu akafurahishwa sana na sadaka yake Abel. Lakini ndugu yake Kaini, sadaka yake Mungu aliweza kuikataa kwa sababu sadaka ya Kaini ilikuwa na kasoro, ilikuwa haimfurahishi. Labda alileta vitu ambavyo vimekauka, alileta vitu ambavyo havina afya, alileta labda mboga ambazo zimekuwa na maradhi, naona vitu kama hizo. Lakini Abeli alifurahia Mungu na akaleta sadaka. Na alivyoleta sadaka, neno la Mungu linasema kwamba Mungu alifurahishwa na sadaka yake na akaweza kumkubali. Lakini Kaini yeye akakataliwa kwa sababu sadaka yake ilikuwa mbaya. Na wote jambo lilivyofanyika hivyo, Mungu akaona kwamba Kaini aliweza kukasirika kwa sababu yeye sadaka yake iliweza kukataliwa. Na Mungu akaona mapema, akamwambia Kaini ya kwamba wewe Kaini, tazama moyo wako umekasirika, na ninaomba kwamba kuna dhambi iko mbele yako unataka kutenda. Kwa sababu Kaini alivyoona kwamba sadaka yake imekataliwa, aliweza kukasirika kwa moyo wake na akakuwa na roho mbaya juu ya ndugu yake. Akaanza kujiuliza, kwa nini sadaka yangu imekataliwa? Kwa nini ndugu yangu anapendwa na yeye ni mdogo mbele za Mungu? Kwani yangu imekuwa namna gani? Kwa hivyo akawa na chuki, akawa na uchungu ndani ya moyo wake. Wakati mtu ako na wivu kwa moyo wake, anakuwa na uchungu, anakuwa na kukasirika, na hawezi kuangalia yake, anaangalia ya mwingine. Wakati ambapo mtu ana wivu ndani ya moyo wake, huwa azungumzii mambo yake, anazungumzia mambo ya mwingine. Kwa nini tu huyu? Kwani huyu ako namna gani? Kwani huyu kwa nini anapendwa namna hiyo? Kwa hivyo Kaini akakuwa na moyo wa uchungu kama wengi wetu tulivyo, wakati ambapo tunaona mwingine amefanikiwa, amekubalika mbele za Mungu, amepewa labda mtu mwingine amepewa kipawa kizuri kuliko chako, labda mwingine amepewa mamlaka kuliko yako. Kwa hivyo mtu akiwa na wivu ndani ya moyo wake huwa haangalii yake, huwa anaangalia ya mwingine ile ambayo amefanya. Kwa hivyo Jumapili nakwambia kwamba ndugu yangu, uchungu ulio nao kwa moyo wako na wivu juu ya mtu mwingine ambaye amekushinda kwa ufanisi kwa kutenda jambo zuri na amekubalika, unahitaji kubadilika. Unahitaji kuondoa hiyo wivu kwa moyo wako na ukaweze kutenda jema. Mungu akaambia Kaini, akamuuliza akasema kwamba je, ukitenda mema, je, hautaweza kukubalika? Mungu aliona Kaini akiwa na uchungu, na Mungu akamwambia mapema kwamba hiyo uchungu yako yenye uko nayo juu ya ndugu yako itaua, itakufanya utende dhambi mbaya. Kwa hivyo, je, ukitenda mema hautakubalika? Kwa hivyo Kaini hakusikiza kila ambacho Mungu alimwambia. Neno linasema kwamba Kaini akakadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Mtu aliye na wivu huwa na moyo wake unakadhabika, unakasirika na uso unakunjamana. Na Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unakadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali. Mungu akamwambia Kaini, ndugu yako ndiyo mazao yake imekubalika, wanyama wake wamekubalika kwa sababu ametenda mema, ametenda hilo jambo kwa moyo wa kupenda. Je, na wewe pia ukienda ubadilishe sadaka yako, ulete ambayo ni ya kufurahisha na vitu ambavyo vina afya, je, sitakukubali? Lakini Kaini hakusikiza hayo. Aliona tu ndugu yake amemkosea, aliona tu kwamba ndugu yake amefanya makosa, kwa nini Mungu amemkubali? Na Mungu anavyomwambia kwamba yeye awache kunyambana uso, atende mema, pia atakubalika. Kaini akawacha kusikiza Mungu na akaamua kukadhabika kwa moyo wake na akapanga kumuua ndugu yake. Na akapanga. Wakati mtu ako na wivu katika moyo wake, hawezi kuangalia huyu ambaye anamwonea wivu, yeye anaweza kufanya namna gani ili kwamba yeye pia aweze kufanikiwa, bali ataangalia kuangamiza, kuharibu kitu kizuri ambacho mwingine ametenda na ameweza kufanikiwa. Kwa hivyo anakuwa na uchungu na anapanga. Mahali ambapo kuna wivu, kifo hakikuangi mbali. Roho ya wivu na kuua iko pamoja, inatembea moja kwa moja. Kama kwa moyo wako unasikia wewe unaonea wivu watu wengine mafanikio yao na unajisikia kuwaleta chini kama vile ambavyo nimefafanua hapo chini, jua kwamba hiyo moyo na hiyo roho uko nayo kwa moyo wako inaambatana na kifo. Wewe uko karibu na kutenda dhambi ya kifo, kuua mtu. Uko karibu na kuangamiza maisha ya mtu. Kwa hivyo nakusihi Jumapili ya leo, Bwana anakuuliza ya kwamba je, ukiacha hiyo wivu na wewe pia utende mema, je, hautakubalika? Je, Mungu hatakutendea mema kama vile ametendea huyo mtu mwingine ambaye unamkasirikia? Huyo mtu mwingine ambaye unaona kwamba hangestahili, labda ni mdogo wako, labda wewe masomo yako ni yako juu, lakini mwenye amekuja kuinuliwa kwa kazi ni mtu mwenye hata hajasoma kama wewe, na unasikia ndani ya moyo wako unakunjamana, unakasirika, unasikia vibaya, unasikia hastahili kukua mahali pale, na hata huko unapanga ya kwamba aweze kuangamizwa, hata huko unapanga aweze kukataliwa na wafanyakazi wengine, ama unataka kwenda kuweka vitina kwa mkubwa amtoe. Angalia hiyo roho, inaitwa roho ya wivu. Roho ya wivu na kifo ni mandugu. Ukianza kuwa na roho ya wivu ndani ya moyo wako, kifo iko karibu na wewe. Uko karibu kukata mtu, uko karibu kuangamiza mtu. Na Bwana anasema kwamba je, ukitenda mema hutakubalika? Kama unasikia ndani ya moyo wako una wivu juu ya mtu mwingine, tenda mema na utakubalika mbele za Mungu. Angalia Kaini akawacha kuangalia mazao yake, akaangalia mazao ya mtu mwingine. Mtu ambaye ako na wivu huwa angalii kile ambacho Mungu pia amembariki ako nacho, anaona ya kwamba ni makosa huyo mwingine kukubalika mbele za Mungu. Kwa hivyo Kaini akapanga na akaambia ndugu yake baada ya kutoa sadaka, kuja twende tutembee. Ndugu yake amefurahi tu, anajua kwamba ndugu yangu ameniambia twende tutembee pamoja, lakini walipofika pale msituni kwa giza, mahali ambapo baba hayuko, mama hayuko, baba yao hayuko, akaamua kumpiga na rungu na akamuua. Na alivyomuua na akamzika huko na akarudi kana kwamba hakuna kitu chochote, bila kuambia wazazi wake kwamba ndugu yake ako wapi. Kwa hivyo akajifanya ya kwamba hakuna kitu ambacho kimefanyika, lakini Mungu alimuona yale ambayo aliyatenda, na kwa sababu hiyo Mungu akamlaani, Mungu akamkataa, Mungu akamuuliza. Na unajua mtu akiwa na roho ya wivu hasikizangi, hawezi kusikiza hata Mungu, hata injili ikihubiriwa hasikiki, hata ikatashwa kwamba kitu ambacho anafanya ni makosa hasikiki. Kuwa na roho ya wivu ni roho mbaya sana, ni roho ya kiburi, ni roho ya kujiinua, ni roho ya kujipendekeza, ni roho ya choyo, ni roho ya kujitakia, ni roho mbaya sana. Mungu akauliza Adamu na Kaini, sorry, ndugu yako ako wapi? Na Kaini anajibu Mungu very arrogant, namjibu Mungu vibaya, anasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Naye alijua kwamba amemuua. Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Kwa hivyo kutoka hapo Mungu alitaka tu Kaini akubali kwamba afanya makosa, lakini akakataa. Akasema kwamba mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Na kwa sababu hiyo Mungu akamwambia kwamba angalia, umeua ndugu yako na damu yake inaniitisha haki niweze kutenda haki. Kwa hivyo kutoka leo wewe umelaaniwa kwa sababu ya kitendo cha kuua ndugu yako, kwa sababu ya wivu iliyo ndani ya moyo wako. Wewe umelaaniwa na ardhi pia imelaaniwa, na chochote ambacho utapanda hakitamea. Hiyo ndio ubaya ya kuwa na wivu kwa moyo wako. Ukiwa na wivu kwa moyo wako, ina attract laana, inaleta laana. Hata ukiamua kuangamiza mwingine kwa sababu ya amefanikiwa, kwa sababu unasikia vibaya mafanikio yake, unamleta chini, haitakufanya ubarikiwe, inakuletea laana kama Kaini. Itafanya hata wewe vitu ambavyo unafanya hutafanikiwa, kwa sababu wakati unakuwa na wivu uko unapanda, nayo lazima utalipia. Kila mtu aliye na wivu katika maisha yake, akileta mwingine, akisha kuangusha mwingine, akisha kuharibia mwingine, na wewe lazima utaharibu, na yako itakuja double double. Biblia inasema kwamba Mungu akasema hivi, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Yaani akaambia Kaini ya kwamba raundi hii ukienda kulima haitatoa chakula. Ukilima ukipanda vinakufa. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kao. Kwa sababu ya kulima na kutokufanikiwa, utakuwa ukihangaika huku na huku. Hata mahali ambapo ni chemichemi, mvua inanyesha na Kaini aende kulima, hangeweza kuvuna chochote. Hiyo ndiyo maovu, malipo ya mtu aliye na wivu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Kaini akaondoka mbele za Mungu na akaanza kuhangaika, akaanza kuhangaika na maisha yake yakawa ni maisha mabaya. Kwa hivyo Jumapili ya leo nakwambia nini ndugu yangu, kama uko mahali pale, dada yangu, kama uko mahali pale na unasikia ndani ya moyo wako unasikia vibaya mafanikio ya mtu mwingine kazini, unasikia vibaya katika nyumba yako mafanikio ya ndugu yako, dada yako, kuna watu ambao wanaishi pamoja toka nitoke, lakini wana wivu juu ya wao wenyewe. Mtu ndugu mdogo ana wivu juu ya ndugu yake mkubwa, ndugu mkubwa ana wivu juu ya ndugu yake mdogo. Labda ndugu yako mdogo amejikaza akajenga kanyumba pale, wewe ndugu mkubwa labda nyumba yako ni ya nyasi na yeye amejenga nyumba ya mabati, unasikia vibaya. Unaanza hata wengine wanaenda kwa waganga, wanaanza kuroga hata ndugu yao, wanaenda kwa wachawi, wanaroga hata mama dada zao, kwa sababu wamefanikiwa, wamewashinda katika maisha yao. Roho ya wivu haiendangi mbali ati ni majirani, ni watu watoka nitoke. Kuna jamii nyingi haijaendelea, maboma yameangamia, maboma watu wameuana, wameangamizana kwa sababu ya hii ya roho ya wivu. Uchawi na urogi umejaa kwa maboma kwa sababu ya roho ya wivu. Labda muko katika boma na baba yenu aliweza kuoa wanawake wengi, so unakuja kupata ya kwamba watoto wa nyumba kubwa wanaroga wale wa nyumba ndogo, ama nyumba ndogo wanaroga wale wa nyumba kubwa. Vitu hivi vinafanyika katika jamii zetu, vitu hivi vinafanyika katika familia zetu. Wamama wengi wamebeba mahirisi, wazee wengi wamebeba mahirisi kwa sababu ya wivu. Wana wivu hata kwa ajili ya jirani yao, hata labda amenunua tu ng'ombe, Na yeye hana ng'ombe, anairoga, anaweka hata majani ikufe. Roho ya wivu, na hiyo roho ya wivu Mungu anaiona kutoka juu mbinguni, na chochote ambacho unafanya kwa sababu ya kuwa na wivu, jua kwamba Mungu anaona na Mungu ataachilia laana katika maisha yako. Utaanza kuhangaika kama vile Kaini. Mimi sijaona watu ambao wamekuwa na wivu wakitendea wengine mabaya wamefanikiwa, bali huwa wanamaliza pia na laana mbaya ya mahangaiko. Chochote ambacho unafanya hakiwezi kufanikiwa. Ndugu yangu, hauwezi kufanikiwa, hauwezi kushinda kwa kukua na wivu juu ya mtu mwingine. Unafanikiwa kwa kutenda mema, kwa kufurahia mafanikio ya mtu mwingine, ya kusaidia mtu mwingine pia afanikiwe kama wewe, ama kama ako chini pia aweze kukuinua. Roho ya wivu ni roho mbaya, ikafanya Kaini akapata laana. Mahali ambapo kuna wivu kuna uuaji. Mahali ambapo kuna wivu kuna maangamizi. Mahali ambapo kuna wivu kuna laana ambayo inatembea. Unakuja kupata hata watu wengi, sisi watu wengi wa Western, unapata hata mtu ameishi mji kama Nairobi, Eldoret ama miji yote ya Kenya, mtu amefanya kazi miaka mingi katika hiyo miji, hawezi kuja nyumbani kwa sababu anaogopa ya kwamba akikuja hata anunue ng'ombe, anunue ploti, ajenge kanyumba, aweke kitu kizuri, katarogwa na kataweza kuangamia. Na ni ukweli hizo vitu zinafanyika. Roho hii ya wivu na ikataa leo katika jina la Yesu, katika mji huu wa Busia na katika miji yote ya Kenya, katika jina la Yesu. Katika moyo wako, kama wewe ni mmoja wa watu ambao uko na wivu mpaka umefanya wengine wameangamia, mpaka umefanya jamii ya watoto wa nyumba ndogo wameangamia, ama jamii kubwa, ama jirani, ama ndugu yako, ama dada yako, unahitaji kutubu na ukaweze kumrudia Mungu. Otherwise laana haitaondoka katika maisha yako na hutamuona Mungu, na hii ni roho ambayo Mungu ameikataa katika jina la Yesu. Nimekuja kuambia wasikilizaji wangu, kama unataka kufanikiwa, Mungu aliambia Kaini ya kwamba ukitenda mema, je, hautakubalika? Njia tu ya kushinda wivu ni kuamua kutenda mema kama vile mwingine ametenda, na wewe utaweza kukubalika. Watu wengi wameishi katika maisha ya wivu, wivu ya mandugu na madada pamoja. Unapata katika familia wadada hawawezi kuongea pamoja, hawawezi kusaidia. Na wakisikia kwamba dada yao mmoja hata amenunua kashamba ama ameoleka kwa mume mzuri, hawa wengine wanaanza kufanya vituko. Wanaanza kumwendea kichini kichini. Hata umesikia kwamba dada na dada ameenda kunyang'anya dada yake bwana. Angalia roho kama hiyo, kwa sababu ni roho ya wivu. Unakuja kupata mzee ameenda kunyang'anya hata kijana yake mke na ameweza kumuoa. Ni roho ya wivu ambayo haikubaliki. Kwa hivyo Jumapili ya leo nimekuja kusema kwamba ukiwa hai unahitaji kukataa roho ya wivu, roho ya kusikia vibaya mwingine akifanikiwa, mwingine akiendelea, roho ya kusikia vibaya mwingine akifanikiwa, roho ya wivu inayoangusha watu wengine. Huko kazini wewe ni kupeleka vitina kwa mkubwa, watu waachishwe kazi kwa sababu nasikia kwamba huyu labda rafiki yako mwenye yako nyuma yako amechukua loan, yeye ameenda kujiendeleza, wewe unaanza kuleta vitina. Mambo haya yanatendeka. Ama mwingine, mtu wa kabila mwingine ameandikwa kazi na si wewe, si mtu wa kabila yako, unasikia vibaya, unaweka wivu, unaweka vitina. Roho hii ni roho mbaya, na kama wewe ni mmoja unasikia uchungu mwingine akifanikiwa, Jumapili ya leo nimekuja kuambia kwamba ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kuachana hilo, maana hii roho inaleta kifo, inaleta mauti, inaleta laana, na tunaikataa kwa jina la Yesu. Roho ya wivu ni roho mbaya. Kaini akamuua ndugu yake. Imagine ndugu yake yule toka nitoke. Jambo hili linasikitisha sana. Mandugu wameuana, wamekatana mapanga kwa sababu ya shamba, kwa sababu labda baba aliweza kuchukua shamba kubwa akapatia kijana mdogo kwa boma. Kwa hivyo wandugu wakubwa hawasikii vizuri, wanakasirika, wanamuonea wivu, wanatafuta kumuua, wanamkimbisha, wanamtoa kwa boma. Hiyo haitakufanikisha vituko ambavyo unafanyia ndugu yako. Unahitaji kutenda mema, uappreciate na ndugu yenu na muishi naye kwa amani, ili na wewe uweze kubarikiwa. Maboma mengi yameharibika, wamama wengi wameharibika katika maboma kwa sababu ya roho ya wivu. Wazee wengi wameharibika kwa sababu ya wivu katika maboma, na hii imefanya jamii nyingi haziendelei. Hii imefanya jamii nyingi hazifanikiwi, nyumba nyingi hazifanikiwi, ni kwa sababu ya roho ya wivu. Na Bwana akamlaani Kaini. Wewe ukiwa mtu ambaye uko na wivu kwa moyo wako, huwezi furahia mafanikio ya mtu mwingine. Wewe ndio unapigana mwingine atolewe katika nafasi ati wewe uweke. Wewe ndio uko na cheo, unataka tu mazuri yafanyike upande wako. Wewe na laana nyinyi ni marafiki. Wewe na laana mko karibu, mnatembea pamoja, na wewe na kuua iko karibu na wewe. Kwa hivyo Mungu anapenda Watu ambao hawana roho safi, wakifanya kitu wanakifanya roho safi. Wakisikia wengine wamenunua shamba, wamenunua ploti, wengine vipawa vyao vinafanya vizuri, wanawa appreciate, wanawatia moyo, wanawasaidia, na jambo hili linapendeza. Wacha wivu katika maisha yako. Kama unaishi na wewe ndani ya moyo wako unasikia vibaya kwa ajili ya mafanikio ya watu wengine, hautaona ufalme wa Mungu, na wewe umebeba roho ya mauti, na roho hiyo inakataliwa na Mungu. Na Jumapili ya leo na kuomba uweze kuikataa, maana itakuangamiza, itakuletea mateso, itakuletea laana kwa maisha yako. Imagine ndugu anaua ndugu mwingine. Tumesikia wandugu wakiumizana, wadada wakiumizana kwa sababu ya roho ya wivu, kwa sababu tu baba aliweza kusaidia, alipenda msichana ya boma, na nyinyi mkasikia vibaya kama wandugu wakubwa ama wadada wakubwa, mkatenda mabaya, na watu wengi wameuana. Na wengine hata hawajaua na panga, lakini kwa mawazo yao, yale maneno wanasema, yale maneno ambayo wanasema maneno mabaya. Hata kakiatu tu, kanguo tu kanafanya watu wanaoneana wivu, na hilo jambo ambalo halikubaliki. Jumapili ya leo nimekuja kusema kwamba kama ndani ya moyo wako unasikia uchungu kwa ajili ya mafanikio ya mtu mwingine, unahitaji kutubu, unahitaji kubadilika. Wewe tenda mema, furahia mafanikio ya watu wengine, na wewe pia utaweza kufurahikiwa na Mungu. Nataka tuendelee katika neno la Mungu, tuone mtu mwingine, kifungu kingine ambacho kinaongelea juu ya watu ambao waliweza kuonea wengine wivu. Nataka tuende tu katika hiyo Mwanzo hiyo hiyo hiyo. Nataka tuende katika hiyo Mwanzo hiyo hiyo 37. Tutasoma kifungu cha 3 hadi 11. Kifungu cha Mwanzo 37 mstari wa 3 hadi 11. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu kaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine. Tazama, jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamsudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Tunapata kijana mwingine pia ambaye aliweza kuonewa wivu na ndugu zake, naye anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa ni kijana ambaye aliweza kuzaliwa nyuma ya ndugu zake kwa nyumba nyingine. Yusufu alikuwa mtoto wa Raheli, na kuna ndugu zake wakubwa ambao walikuwa wamezaliwa na Lea, kwa sababu tunapata Yakobo ya kwamba Yakobo huyu aliweza kuoa madada wawili wakati huo. Wakati ambapo alitaka kuoa aliweza kubadilishwa mke na akapewa msichana wa kwanza. Kwa hivyo sitaingilia katika hiyo hadithi, lakini wacha nizungumzie hapa mahali ambapo sasa ameendelea na amezaa watoto. Kwa hivyo Yusufu alikuwa ni mtoto wake wa mke wake ambaye anaitwa Raheli, na wote walikuwa wanaishi pamoja na ndugu zake wakubwa walikuwako. Kwa hivyo neno linatuambia ya kwamba Yakobo alipenda Yusufu sana kwa sababu Yusufu alizaliwa nyuma kama ndugu zake wengine, wameshazaliwa nyumba kubwa. Na kwa hivyo neno linasema kwamba Yakobo akampenda Yusufu sana kuliko ndugu zake. Na kwa sababu ya Yusufu kupendwa, baba yake akawa anamnunulia nguo, akamtengenezea kanzu na nguo ambazo Zilikuwa nzuri kuliko ndugu zake wengine, akampatia. Inaonekana kwamba Yusufu alikuwa mwaminifu. Katika jamii mara nyingi utapata baba kuna mtoto ambaye wanampenda sana kuliko wengine. Na ningependa kuomba wa baba mahali mliko, watoto wanastahili kupendwa wote, wala usikuwe na upendeleo. Kwa hivyo Yakobo akaleta upendeleo kwa familia yake, akampenda Yusufu kuliko ndugu zake wengine. Na kwa sababu ya hiyo kupendwa na baba yao, Yusufu kupendwa na baba yake, ndugu zake walimchukia. Neno limesema kwamba ndugu zake walimchukia na wakawa hawamuongeleshi vizuri, kwa sababu waliona wivu, kwa sababu waliona kwa nini baba anapenda Yusufu kuliko sisi. Neno limesema kwamba wakamchukia. Wakati ambapo Yusufu angewasalimia, wangeweza kumjibu vibaya, wewe kwenda huko, wewe mtoto mjinga, angalia kichwa, ungemtusi vibaya. Wakati mtu ako na wivu ndani ya moyo wake hawezi kuongelesha vizuri, atakuwa anakuchukia, anaongea maneno mabaya. Mtu ambaye ako na wivu hawezi kufurahishwa na mafanikio ya mtu mwingine, atapigana ili kwamba aweze kuleta chini neema ya mtu mwingine. Kwa hivyo neno limesema kwamba wakawa wanamuongelesha vibaya. Hata akikuja wasalimia, anasema kwamba kwenda huko, angalia kanako kanajibeba beba, ati kanapendwa na baba, kwani iko nini? Lakini Yusufu aliwapenda tu, licha kwamba walimuongelesha vibaya, Yusufu aliendelea kuwaongelesha. Tunaona kwamba neno limesema kwamba hata wakati alikuwa anaota ndoto alikuwa anawaambia, licha ya kwamba wao walikuwa wamemchukia, lakini alikuwa anawaambia nimeota ndoto. Na hata aliota ndoto zingine nazo zikatia msumari moto zaidi. Kuna siku aliota akasema kwamba yeye aliona nyota 11 zikimuinamia, yani yeye ndugu zake, kuashiria, na wao waliweza kufafanua kwa sababu walielewa hiyo ndoto ya Yusufu. Kwa hivyo wao wakamchukia na wakaona ndoto ya Yusufu lazima tuweze kuiua. Umewahi kuwa kwa familia ndugu ambao wanaishi pamoja, ama kwa familia unapata kuna mtoto ambaye ni mwerevu sana katika jamii na unapata wanaonewa wivu mpaka hata mimi nimewahi kuona kijana mmoja tuliwahi kusoma na yeye, kwa sababu walizaliwa katika jamii ya wanawake wengi, baba yake alioa wanawake wengi, na kijana huyu kwa sababu ya uwerevu wake shuleni akakuja kusukumiwa magonjwa ya macho. Akifika tu kwamba afanye mtihani, macho yanaanza kutoa machozi. Na watoto wengi wamefanyiwa hivyo kwa jamii kwa sababu tu ya wivu, kwa sababu tu ya kuonea mwingine vibaya, eti kwa sababu yeye anafanikiwa na mambo kama hayo. Kwa hivyo ndugu wa Yusufu wakamchukia kwa ndoto zake, akachukiwa kwa sababu anapendwa na baba yake, na hawa ndugu zake wakamchukia zaidi, wakawa wanamwonea wivu. Kwa nini baba anamunulia, akinunuliwa nguo nzuri wanaongea mbaya, akinunuliwa kiatu kizuri wanamwonea vibaya. Na hata vile nimesema kwamba roho ya wivu na kifo ziko pamoja. Kwa hivyo siku moja baba yao ambaye ni Yakobo akatuma Yusufu aende kuona ndugu zake, maana hawa walikuwa ni watu wafugaji, walikuwa ni watu pastoralists. Pastoralists ni watu ambao wanafuga wanyama na hawakai mahali pamoja. Kwa hivyo ikatokea siku moja ya kwamba walienda kuchunga wanyama mbali na nyumbani na wakakaa sana. Kwa hivyo siku baba yake akaamua amtume Yusufu aende kuwajulia hali. Na Biblia inasema kwamba unavyosoma katika hiyo kitabu ya kwamba walivyomuona Yusufu anakuja, na wao walikuwa katika malisho yao msituni, wakaona wamepata opportunity ya kuweza kummaliza. Mtu ambaye ako na wivu, kitu ambacho anafikiria ni kuua na kuharibu. Aharibu kitu kizuri, aharibu maono ya mtu mwingine, aharibu favor ya mtu mwingine. Hiyo tu. Na tunaona hii pia inajitokeza kama vile wakati wa Kaini. Neno la Mungu linasema kwamba walivyomuona Yusufu wakamchukia, na kwa sababu tayari walikuwa wanamchukia, wakamshika, wakataka kumuua, wakamtupa katika shimo, lakini ndugu yao mmoja ambaye anaitwa Ruben akamuokolea, na baadaye wakamuuza kule Misri, wakamuondoa katika familia ili kwamba wasimuone tena, kwa sababu waliona kwamba baba yao aliweza kumpenda Yusufu sana kuliko wao. Nataka kukuuliza msikilizaji wangu, kwa kule kuuza Yusufu akaenda akawaondokea, kuliwafanya wakafanikiwa kweli? Hakukuweza kuwafanya wafanikiwe. Hivyo ndio wivu huwa inafanya mtu. Unasikia tu vibaya, unaharibu maono ya mtu, unaroga mtu, unamtendea mabaya, unafanyia fitina, lakini bado hata hiyo position yako huwezi kupewa. Hiyo neema yenyewe amepewa, wewe huwezi kupewa. Unaharibu tu, bora tu uone tu ameondoka, ameachishwa kazi, ametoka hapa, ameharibika. Kama ni mtoto umeharibu kichwa yake, kama ni mke mwenza umeharibu vitu zake. Hivyo tu.
Na ndani ya moyo wako unafikiria, unasikia vizuri. Kuna baraka wakati ambapo watu wanaishi vizuri, wanapendana, wanasaidiana, kwa sababu hata huyo mtu ambaye unamwonea wivu kesho utamhitaji na kesho ataweza kusaidia. Kama ni mtoto wa familia, hata kama ni wa mke namba 10 na aweze kufanikiwa, si ataleta baraka kwa boma, na hata wewe ataweza kusaidia watoto wako. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Unaleta uchawi, unaleta urogi kwa familia, kwa sababu haungependa tu mtoto wa fulani, mtoto wa mama mkubwa, mtoto wa mama mdogo, ama mtoto wa jirani asiweze kufanikiwa. Unasikia tu vibaya kwamba kwa nini aweze kuendelea kuliko watoto wako. Kwa hiyo vitendo ambavyo unavifanya haviwezi kufanya wewe ukapata hiyo neema ya huyo mtu. Kuna furaha wakati ambapo unasaidia mwingine, unafurahia mwingine mafanikio yake, kwa sababu kesho atakuwa wa baraka kwako. Kwa hivyo ndugu yao hawa wa ndugu 11 wakaungana, wakamuuza ndugu yao, ndugu mpendwa, kijana ambaye anawapenda, wakamuuza na wakaenda kudanganya baba yao kwamba alikufa. Wakafurahia kuona baba yao akilia, wakafurahia kuona baba yao akiomboleza kwa sababu ya kijana yake. Na wewe angalia, Mungu naye ni mwaminifu, husimama na watu wakamilifu. Mungu akaenda akasimama pamoja na Yusufu. Mtu ambaye anamuonea wivu, Mungu huwa anafanya, anamfanikisha, na baadaye utaona aibu kuomba msaada kwake. Yusufu akaenda Misri, Mungu akasimama pamoja naye. Ija ndugu yake walimuuza kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya wivu, na Mungu akamfanikisha na akakuja akakuwa msaada katika maisha yao. Na hata wao waliona aibu na walisikitika kwa matendo ambayo waliweza kufanya. Maana laana pia iliwafuata, wakapata njaa, wakasafiri muda mrefu kuenda kutafuta chakula, na wakapata kumbe ndugu yao ambaye wao walimuuza ndiye mwenye ako huko na ndiye mfalme. Kama ni wewe ungefanya namna gani? Wivu ni roho mbaya sana, ni roho inayoleta mauti, inaleta matengano, inaleta uharibifu. Wakati wewe unakuwa na wivu juu ya mtu, ujue kwamba baraka ambazo Mungu amepanga ya kwamba wewe uweze kupokea huwa zinarudi kwa yule ambaye unamuonea wivu. Na hata ukitafuta kummaliza hauwezi, kwa sababu watu wa Mungu ambao wanaonewa wivu, Mungu huwa anawalinda na anaweza kuwafanikisha. Achana na hiyo roho, ukaweze kupenda watu, uweze kuappreciate watu wengine mafanikio yao. Akinunua pikipiki mpya, enda pale ufurahie na yeye, sio upange na wakora waibiwe. Watu wengi wanaibiwa mapikipiki katika area hii kwa sababu tu ya roho ya wivu. Mtu ameenda amejikaza, amelipa mpaka loan, amenunua pikipiki yake mpya, mandugu zake, marafiki zake, wanapanga, wanatuma watu usiku, ananyang'anywa, wengine mpaka wanauawa. Roho mbaya sana hiyo. Kwa hivyo Jumapili ya leo nakuomba ndugu yangu, mahali ulipo, kama unasikia sauti hii na wewe ndani ya moyo wako unasikia uchungu kwa ajili ya mafanikio ya watu wengine, na unasikia kuwatendea mabaya, unasikia kufanya kama ndugu wa Yusufu, kuuza na kuweza kuharibu vitu vya mtu mwingine, uweze kubadilika katika jina la Yesu, kwa sababu hiyo roho inakuua, inakuletea laana, inakutesa na itakukosesha ufalme wa Mungu. Na hiyo ni roho ambayo Mungu huleta majibu yake hapo na hapo, kwa sababu ni roho ambayo imeambatana na maovu, ni roho ambayo imeambatana na kifo, na ni roho ambayo imeambatana na laana. Na usikubali laana kukaa kwa maisha yako. Kama wewe hujafanikiwa katika ya maisha, nataka ujiulize, uangalie nyuma, ni vitu gani umefanyia watu wengine. Kuna watu ambao labda hukufanya direct, lakini ulituma watu wakatenda kitendo kibaya kwa sababu ya mafanikio ya mtu mwingine. Wivu ni mbaya, unahitaji kuacha, unahitaji kuacha kwa sababu roho ya wivu inaleta mauti katika maisha ya watu, inaleta kifo, inaleta kutokufanikiwa, inaleta laana, inaleta mahangaiko. Kwa wakati ambao unaleta kitendo cha wivu juu ya ndugu yako, dada yako, rafiki yako ama mshirika mwenzako kanisani. Tumeona watu wengi kanisani wamepigana. Unapata mchungaji anapigwa vita kwa sababu yeye labda alikuwa ni mchungaji alikuja juzi, na wazee wa kitambo wako hapo na wao hawajawahi kupewa hiyo position, wanapanga mpaka hata wengine wanaweka sumu kwa wachungaji, wengine wanakufa, wengine wanaweka madawa, wanaharibika vichwa. Kuna watu wengi hata wameharibika vichwa katika maboma, katika masoko, katika majirani kwa sababu tu ya wivu. Watu wengine walienda wakafanya vitu, kichwa ikaharibika ya mtu fulani, ya kijana fulani, ya mama fulani, ya msichana fulani, ya mzee fulani, kwa sababu tu ya wivu.
Kwa sababu tu mama aliona kwamba ameletewa mke mwingine kwa boma, ameroka huyo mama, kichwa yake si mzuri, vitu kama hivyo. Nakwambia kwamba you need to repent. Unahitaji kutubu, maana matendo unayoyatenda ya wivu katika moyo wako, Mungu atakuangamiza. Mungu ataweza kukumaliza, kwa sababu roho ya wivu Mungu hangoji. Kwa hivyo ndugu zake wakaenda Misri, wakapata Yusufu. Na Yusufu naye kwa sababu hakuwa mtu wa roho ya wivu, aliwasaidia ndugu zake. Hiyo ndio uzuri ya kuwa na roho safi. Mungu akainua Yusufu, akakuwa prime minister, akakuwa mtu wa pili katika nchi ya Misri, na akaweza kubarikiwa, akasaidia ndugu zake, hata wale ambao walimtendea mabaya, akawasaidia roho safi na wakaishi maisha mazuri. Itakuwa aibu sana mtu ambaye umemwonea wivu, kesho hii yeye ndiye sasa unakimbia kwake ili aweze kusaidia. Itakuwa ni aibu sana. Kwa hivyo achana na wivu, achana na wivu kazini, achana na wivu kwa majirani, achana na wivu katika familia. Ukiona ndugu yako amefanikiwa, muappreciate, muombee aendelee kufanikiwa zaidi. Ukiona mshiriki mwenzako kanisani ana kipawa kukushinda, endelea kumuombea, sio kwenda kumsengenya na kusema anajifanya, ana mapepo, ana mashetani. Watu wengi wameona hata wahubiri hapa Kenya wengine wanafanya miujiza, wanasema kwamba hawa watu wana mashetani, wana mapepo, wameenda kwa waabudu shetani. Kwa sababu tu mtu ndani ya moyo wake ana uchungu, kwa sababu kile ambacho mwingine anafanya ye hawezi kufanya, kile ambacho mwingine amepata ye hawezi kupata. Ndugu yangu, ukiona kwamba kuna kitu ambacho mwingine amefanikiwa hujafanikiwa, enda kaa na yeye, akupatie mbinu, akupatie siri, akupatie njia ya wewe pia kufanikiwa. Sio kwenda kupinga, sio kwenda kuharibu, sio kupanga mipango mibaya juu ya huyo mwingine kwa sababu ya uchungu ulio ndani ya moyo wako. Tunakuja kupata mtu mwingine pia ambaye aliweza kuonewa wivu katika kitabu cha Samueli wa kwanza 18 mstari wa 6 hadi 13. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 6 hadi mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: hata ikawa walipokuwa wakienda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, na nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akakadhabika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akahepa, akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Kwa ajili ya hayo Sauli akamuondosha kwake, akamfanya awe akida wake juu ya askari 1,000, naye akatoka na kuingia mbele ya watu. Sikiza hii habari, hii ni ya watu wengine wawili, Sauli na Daudi. Sauli alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli. He was the first king of the nation of Israel. Katika wana wa Israeli waliotoka Misri walikuja wakaitisha mfalme, na Mungu akaamua kuheshimu maombi yao, akampatia mfalme ambaye anaitwa Sauli. Na Sauli ndiye alikuwa mfalme wa kwanza kutawala nchi ya Israeli. Kwa hivyo akiwa anatawala, along the way, akiwa anaendelea na utawala wake, Sauli alikuja akafanya makosa ambayo Mungu aliweza kumkataa kwa sababu ya makosa yake mwenyewe. Kwa hivyo akiwa katika hali hiyo, ikatokea siku moja kwamba vita vikatokea katika taifa la Israeli, Na hivi vita vikaleta challenge, vikaleta changamoto kwa mfalme Sauli, akashindwa atafanya namna gani, kwa sababu Wafilisti ambao walikuwa wawazingira wa Israeli walikuwa waliwaletea changamoto, akamwambia kwamba sasa raundi hii vita ambavyo tunataka tupigane, hatutapigana vita kama kawaida, tunataka tupigane vita kitofauti raundi hii. Kwa hivyo akaambia mfalme Sauli ya kwamba utoe mtu mmoja akuja apigane na mtu wetu mmoja, kwa sababu Wafilisti by then walikuwa na mtu giant, walikuwa na mtu mkubwa ambaye alikuwa shupavu, ambaye alikuwa anajua kupigana vita na alikuwa mkubwa sana. Kwa hivyo wakaambia Sauli aweze kutoa mtu kuja kupigana na mtu ambaye ni wa Wafilisti ambaye alikuwa anaitwa Goliath. Na Goliath alikuwa ni mtu mzito, mtu mrefu, mtu mkubwa kabisa, alikuwa shupavu wa vita. Ni mtu ambaye alikuwa ameaminika katika nchi ya Wafilisti. Anavyosoma hizo habari katika mlango wa 16 na huo wa 17, utapata kwamba ilikuja ikapatikana kwamba katika Israel hakuna mtu ambaye angeweza kwenda kupigana na huyu Mfilisti ambaye alikuwa ameletwa na Wafilisti ili aweze kupigana na Waisraeli. Kwa hivyo Sauli akiwa mfalme, hata yeye mwenyewe akaogopa kwenda kupigana na huyo Mfilisti, kwa sababu kila mara Wafilisti walikuwa wanakuja wakitusi Waisraeli kusema kwamba leteni mtu ambaye atakuja kupigana na shujaa wetu, na kama yeye ataweza kumshinda, sisi tutakuwa watumwa wake, na kama yeye atawashinda, nyinyi mtakuwa watumwa wetu. Fikiria aibu ya namna hiyo. Hata mpaka mfalme mwenyewe anajua kupigana vita, lakini akaogopa kwenda kupigana na vita. Kwa hivyo neno limesema kwamba Daudi ambaye alikuwa kijana mdogo ambaye alikuwa anachunga kondoo za baba yake, alikuwa kijana wa mwisho katika familia. Siku moja akienda kutembelea ndugu zake, kwa sababu ndugu zake walikuwa katika jeshi la Israel na Sauli, akapata kwamba huyu Goliath alikuwa akitusi wa Israeli, anatusi jeshi la Israeli, akisema vile ambavyo ni mkubwa, vile ambavyo ni waoga. Na mara nyingi Sauli alivyokuwa anaamuka kuongea, jeshi lote la Israeli lilikuwa linatoroka, wanaenda kujificha, kwa sababu alikuwa na sauti kubwa mbaya, sauti ambayo ya kutisha, sauti ambayo ya kusikitisha, sauti ambayo haipendezi. Kwa hivyo Daudi akiwa kijana mdogo alikuwa anampenda Mungu na alikuwa akichunga kondoo akipigana na wanyama huko, akaja akasikia kwamba huyu mjamaa anatusi taifa la Israeli, analeta aibu, na jambo hili likamuuma moyo sana huyu kijana. Kwa hivyo tunajua hadithi hiyo kwamba alienda na akaongea na mfalme na akajitolea kwa neema ya Mungu, akaenda akapigana vita, akampiga Sauli kwa uwezo wa Mungu, akamuua na akaleta shangwe na nderemo katika taifa la Israeli, kama vile sisi tunaona hata katika nchi yetu wakimbiaji wetu wakienda wakimbia wakileta magoldi katika taifa letu, tunafurahia. Na Sauli alikuwa ameahidi kwamba atamzawadi mtu yeyote ambaye atapigana na huyo Mfilisti. Kwa hivyo Daudi akaenda akapigana vita hivyo, akamaliza, akaua Goliath na akakuja. Na alivyokuja, kwa hivyo Sauli akaona kwamba amepata mtu ambaye ni shujaa, mtu ambaye anamsaidia katika ufalme wake. Akamuweka katika ikulu, akawa anaishi na yeye. Na Daudi vizuri alikuwa anajua kuimba na alifanya hiyo kitu kwa roho safi, hakuwa na kitu, hakulaumu mfalme, bali alipigana hizo vita na akaleta furaha katika taifa la Israeli, akapendwa. Na pia sema kwamba siku moja Sauli alikuwa anatoka vita vingine, anarudi katika mji tuseme kama Nairobi hivi, wakati alikuwa Jerusalem huko. Kwa hivyo alivyokuwa anarudi analakiwa na mfalme, huwa analakiwa. Siku hiyo ikakuwa tofauti katika kulakiwa kwake. Watu wanawake wao wanaleta shida wakati mwingine. Kwa hivyo wanawake wa huo mji wakatunga wimbo, wakaanza kuimba wakisema kwamba Sauli ameua 1,000 lakini Daudi ameua makumi maelfu. Sauli ameua 1,000 lakini Daudi ameua makumi maelfu. Na venye unajua kwamba wanawake wakianza kuimba wakisifu kitu, vile huwa wana praise kitu, hata wewe mwenyewe utaanguka chini. Kwa hivyo wamama wakawa wanaimba wakisifu hivyo. Haya maneno yakafikia Sauli, akasikia wamama wakiimba wakisifu Daudi kumliko yeye. Kwa hivyo Sauli akafanya namna gani? Akasikia akakasirika. Biblia inasema kwamba akakuwa na wivu juu ya Daudi. Kwa hivyo akajiuliza akasema, kama wanawake wanasifu Daudi ameua wengi kuniliko mimi, nini imebaki? Basi hiyo ni kumaanisha hivi karibuni huyu Daudi atachukua ufalme wangu, na mimi sitaki hivyo, kwa sababu Sauli pia alikuwa na mtoto wake ambaye angeweza kumpatia ufalme. Kwa hivyo Sauli alivyosikia ya kwamba wanawake wanaimba wakisifu Daudi kuliko yeye, yeye akakasirika, na kuanzia siku hiyo akatafuta njia ya kuua. Angalia vile ambavyo nimesema, roho ya wivu na kifo huwa vinaambatana.
Mtu akiwa na wivu ndani ya moyo wake, kitu ambacho kinafuata ni kifo. Kitu ambacho mtu anafikiria ni kuua maono ya mtu, auwe hata huyo mtu. Alipoua maono, auwe huyo mtu. Kwa hivyo siku moja Daudi akiwa anaimba, anasifu Mungu kwa kinubi chake katika ikulu, katika ufalme, akiwa amekaa karibu na yeye akisikia muziki. Imagine Sauli akachukua mkuki akarusha ili akaweze kuua Daudi asikuwe mfalme, kwa sababu aliona kwamba Daudi anaenda kuchukua ufalme kwa sababu amesifiwa na wanawake. Uzuri ni kwamba Mungu akamuonyesha Daudi mkuki ukikuja akahepa. Na kuanzia siku hiyo Daudi akajua kwamba kumbe Sauli anatafuta kumwangamiza. Mtu ambaye amekuwa shujaa, mtu ambaye amesaidia taifa, mtu ambaye ameleta furaha kwa nchi. Wivu inafanya anataka kuuawa kwa sababu ya kusikia vibaya ya kwamba yeye atakuwa mfalme na sio mtoto wake. Watu wengi kabisa katika ulimwengu huu tuko namna hiyo. Hata mtu alitusaidia na Mungu amekuja kumfanikisha kuliko wewe, unatafuta kumuua, unatafuta kumwangamiza. Mama ambaye alikusaidia siku moja, wewe unakuja hata unataka umpindue kwa bwana wake, na wewe msichana. Mama ambaye alikusaidia akakuleta hata mjini, akakutafutia kazi, ukaishi na yeye. Wakati huu sasa unatafuta bwana yake. Ukiona bwana yake akikuja, labda mnaishi naye kwa nyumba, unatembea na nguo fupi fupi, unataka kupindua mama. Unafanya hata wasichana wa wafanyakazi katika nyumba. Mama huyu amejitolea, amekupea kazi, hata nakulipa tu vizuri, lakini wewe unatafuta kupindua hata bwana yake. Hizi vitu zinafanyika. Na wamama wengi hata wamepotesha mabwana zao kwa sababu ya wafanyakazi, wajakazi. Wasichana walikuja kutafuta kazi, ukampatia kazi vizuri, ndio huyo ameenda amebadilisha bwana yako, ndio huyo hata ameangamiza mtoto wako. Tuliona hata wafanyakazi wengine wa nyumba wanaua hata watoto. Roho ya wivu, roho ya kukasirika, roho ya kutokutaka mwingine afanikiwe. Wewe mtu amekusaidia kwa kazi, umeandikwa kazi kwa kampuni, unafika hapo, unaongea hata na mdosi ili aweze kufutwa. Roho mbaya, roho ya wivu ni roho mbaya. Jumapili nimekuja kusema kwamba usikuwe kama Sauli yule ambaye unaua mtu ambaye pia amekusaidia. Roho ya wivu haijali hata kama mtu alikusaidia ama alikusaidia wakati mmoja. Roho ya wivu ikiamka ndani ya mtu haikumbuki uzuri ambayo mtu amekutendea, inakumbuka tu maangamizi. Sauli akatafuta kuua Daudi just because yeye wanawake waliimba. Je, wewe uko hapo boss na unasikia kwamba mdogo wako anasifika kuliko wewe, na unasikia kumfuta kazi, unasikia kumtoa hapo, hata kama anafanya kazi nzuri, hata kama analeta faida kwa kampuni, unasikia uweze kumtoa hapo. Hiyo ni roho mbaya na roho ya wivu. Na Jumapili inasema kwamba tubu, umrudie Bwana, kwa sababu roho ya wivu inaleta maangamizi na inaleta laana kwako. Itafanya hata watoto wako pia wakienda kusoma hawatafanikiwa, mke wako hatafanikiwa, jamii yako itafanikiwa. Biblia inasema kwamba eti Kaini, Mungu anasema kwamba chochote ambacho atafanya hatafanikiwa kwa sababu ameua ndugu yake. Jumapili ya leo, kanisa la Mungu, marafiki, ndugu zangu, kama msikizaji mahali ambapo uko, kama ndani ya moyo wako unasikia wivu kwa ajili ya mafanikio ya mtu mwingine, tubu siku ya leo. Watu wengi baraka zao wanajiuliza zilikwama wapi? Ni kwa sababu uliweza kukosea mtu mahali fulani, uliweza kuharibia mtu kazi mahali fulani, ni kwa sababu uliharibu kijana mahali fulani. Labda wewe ni mama, uliweza kuroka mtoto fulani akaharibika, na watoto wako pia wameharibika, hawafanikiwi, kwa hiyo wanaenda wanakataliwa. Jumapili ya leo ni siku ya kutubu, umrudie Bwana, umwambie Bwana nisamehe, na uache roho ya wivu, na Mungu ataweza kubariki. Watu wengi wako kama Sauli, wanapiga hata watu ambao wamewasaidia, wanapiga hata watu ambao wangewasaidia kwa maisha yao, kwa sababu tu wamesifika kuliko wao. Na kusihi mahali ulipo katika jina la Yesu, acha roho ya wivu na Mungu atakubariki. Hebu angalia maisha yako yanaharibika kwa nini? Kwa sababu uliweza kutendea mtu mahali, uliweza kumharibia CV, uliweza kumkata, labda mlikuwa katika ile vetting panel na mtu akawa mwingine akawa ameshinda mwingine, ukabadilisha, ukachukua namba 2, ukafanya kuwa namba 2 na yule namba 2 ukamfanya namba 1 kwa sababu ni kabila yako ama kwa sababu ni ndugu yako. Vitu kama hivyo vinafanyika. Roho ya wivu ni roho mbaya ambayo Mungu ameikataa. Neno la Mungu linasema hivi katika Yakobo 3 mstari wa 14, lakini mkiwa na wivu na wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya ukweli. Lakini mkiwa na wivu na wenye uchungu mioyoni mwenu, msijisifu. Ukiwa na wivu na uchungu ndani ya moyo wako, usijisifu mbele za Mungu, kwa sababu hautauona ufalme wa Mungu.
Msikilizaji, mahali ulipo katika maisha haya, vitu vya kwanza ambavyo unahitaji kufanya ni kwamba uache wivu katika maisha yako na Mungu atafanikisha maisha yako. Wivu ni dhambi. Wagalatia 5 mstari wa 20 na 21. Wagalatia 5 mstari wa 20 na 21, neno la Mungu linasema kwamba ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, vitina, faraka, uzushi, uzuda, ulevi, ulavi na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao matendo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Wivu ni baadhi ya dhambi ambazo hazitafanya mtu arithi ufalme wa Mungu. Unaweza kuwa umeokoka, lakini ndani moyo wako unasikia vibaya juu ya mchungaji akihubiri vizuri, juu ya mwanakwaya mwingine mwenye anaimba kukushinda, mwenye anacheza gitaa kukushinda, mwenye anacheza drum kukushinda, mwenye anafanya kazi vizuri kuliko wewe na mchungaji anampenda, unasikia vibaya. Watu walio na roho ya wivu kwa hakika hawatauona ufalme wa Mungu. Tubu leo, mrudie Bwana na Mungu ataweza kubariki. Kukuwa na wivu kwa moyo wako huwa inasababisha, inaleta laana, uweze kufanikiwa. Mungu aweze kufungua milango yako ukaweza kubarikiwa. Msikilizaji, mahali ulipo, vitu vya kwanza kufanya katika maisha yako, sehemu ya tano ni uache wivu, upende watu wote, usimame na watu ambao wamefanikiwa, kaa na wao wakusaidie katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Tunavyoenda kumaliza, hebu nikaweze kukuombea. Bwana, ni asante kwa ajili ya huyu msikilizaji ambaye ameweza kusikia neno la Mungu. Umetuambia leo kwamba tuache wivu, tusikuwe na wivu katika mioyo yetu. Nisamehe, msamehe, samehe watu wote, samehe familia, samehe huyu mama ambaye aliweza kutenda vitendo vibaya kwa sababu tu ya uchungu, amebeba mairisi, amepandia kwa manyumba za watu, msamehe. Ninaomba kwamba roho ya wivu iweze kushindwa katika maisha yake. Tunaomba Bwana tusamehe mioyo ambayo tumekuwa nayo ya uchungu juu ya ndugu zetu ambao wamefanikiwa kuliko sisi, katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Labda uko mahali pale uko na wivu kwa sababu hujamjua Yesu Kristo, ningependa urudie haya maneno. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako na kukubali siku ya leo, nimekuwa na wivu na uchungu ndani ya maisha yangu. Naomba Bwana unisamehe. Nakubali kuokoka, kukufuata wewe siku zote za maisha yangu. Naamini ulikufa kwa ajili yangu, na kuanzia leo nakufuata, maana wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Kama umeomba hilo ombi, na kuomba kwamba utafute kanisa lililo karibu ili ukaweze kufundishwa na kuendelea katika imani hii. Nakushukuru kwa msikilizaji kunisikiza siku ya leo. Mungu akubariki, na unavyoanza wiki la kesho uondoe wivu kwa maisha yako, wanakubariki. Amekuwa Pastor Erick Mbele, mchungaji wa Noah Message Church huko Eldoret. Ukaweze kubarikiwa sana unavyokutana na wewe Jumapili ijayo. Ubarikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.